Mbunge wa viti maalumu kutoka mkoa Mjini Asha Abdallah Juma amesema ni vyema kwa sasa wananchi wakajiwekea utaratibu wa kufanya kazi kwa dhati ili kuhakikisha wanajiletea maendeleo na waache tabia ya kujenga matumaini kwa serikali iliyopo madarakani bila ya wao kuwajibika. Akizungumza na wanahabari huko nyumbani kwake Shakani nje kidogo ya mji wa Zanzibar, Bi Asha amesema kuwa uamuzi wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kusogeza maridhiano ni sehemu ya kudumisha amani na kuharakisha maendeleo.
Anachokisimamia ni jambo sahihi. Kwa hivyo tuendelee tu kusemezana, tumuunge mkono katika juhudi zetu, kwa sababu hii ni nchi yetu sote. Kwa hivyo tunataka ipae kimaendeleo,
Anasema kwa sasa wananchi na watendaji mbalimbali wanapaswa kuwajibika katika sehemu zao za kazi na sio wakati tena wa kufanya kazi kwa mazoea.
kwamba hatovumilia ubadhirifu, hatovumilia wizi, yaani kila mtu mwenye stahili haki yake apewe na atasimamia, kwa sababu hii nchi ni yetu sote. Kwa hivyo kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Yeye akiwa kama mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ndio kinara wetu mkuu, na kwamba akishakuwa tayari kutuongoza kwa njia ile ambayo tunastahiki. Kwa hivyo la kwetu sisi ni kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba tunakwenda naye kwa hatua ya pamoja.
Aidha, Asha Abdallah Juma amegusia suala la mazingira ya usafi ambapo anasema suala hili bado wananchi wanadhana potofu kuwa sio la kwao bali ni la taasisi maalum.
Suala la usafi ni la mtu binafsi, unaona? Hili suala hata mimi nilipokuwa manispaa nilikuwa nalipigia kelele sana. Mimi mwenyewe nilikuwa ndo mkurugenzi wa kwanza mwanamke manispaa. Nilikuwa napita kwa vichochoroni naona. Kwa sababu na watu wanao individuals nao wanawajibika. Kwa sababu utachukuaje wewe utupe mikeka mibovu nini kwenye mitaro? Wewe binafsi mtu mmoja. Kwa hivyo ni collective. Hawa waangalizi wa mji kama manispaa nao wana wajibu wao, na watu kila mtu binafsi. Mimi nafikiri hapa iwe impose severe penalty. Adhabu kali, ukikumbwa tu hapo hapo ulipishwe shilingi 50. Hivi ndio watakoma, hivi watu hawakomi.
Asha Abdallah Juma licha ya ubunge aliyokuwa nao, bali pia anajishughulisha na kilimo cha mboga mboga na mifugo katika eneo lake. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nikiripoti Yasir Mkubwa, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.